Kwa majina anaitwa Gasto Alfred Manyonga, mkazi wa kijiji cha Shamwengo. Fika hapa majira ya saa 9 kasoro ambapo ajali hii imetokea, lori huko imefeli breki kuweza kugonga gari ndogo ambayo imesababisha mtu mmoja kufariki na majeruhi mmoja, pamoja na kuja kugonga gari kubwa ambayo ilikuwa aina ya tenki, ambapo dereva huyo wa tenki aliweza kutoka salama, lakini ndani ya gari iliyokuwa imefeli ni kwamba dereva wa gari hiyo alikuwa amepona, lakini kondakta alikuwa amefariki. Bahati nzuri askari nao walikuwa wameshafika, tukaweza kubeba marehemu tukapakia kwenye gari, hatimaye tukapakia yule mama ambaye alikuwa majeruhi na kuwaisha hospitali.
Kwenye gari Scania ambayo ilisababisha ajali, ile kipisi ilikuwa na watu wawili. Wamekufa mmoja ambaye ndio anasemekana ni Taniboi, kwa sababu dereva kuna mmoja alikamatwa akapelekwa na maaskari, sijui kama ndio dereva au la. Walioonekana ambao wamefariki ni watatu. Wawili walikuwa kwenye gari ndogo ya serikali STJ na Taniboi ile gari ambayo ndio iliyo container iliyoanguka.
Kwa jina naitwa Frederick John Nyasa, mkazi wa kijiji cha Shamwengo. Tulikuwa tunaomba serikali, kwa sababu hii barabara ni nyembamba, imezidiwa na magari yamekuwa mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada ipanue angalau barabara, ziwe barabara angalau nne, ili kwa ajili kutoa ziwe na barabara zingine ambazo ni za msaada. Kama gari imefeli inanyosha tu kwenye barabara yake, kwa msaada zaidi.
Majina naitwa Barton Charles, mkazi wa kijiji cha Makwenje ambao ni kata moja na hii ya Shamwengo ilipotokea ajali. Unajua hizi ajali sasa zimekuwa kama ni mwendelezo. Mimi labda oni langu cha kushauri labda serikali, tungeweza labda kuiomba serikali, ifanye jitihada labda za kuchepua, mfano kama ilivyochepua hiyo barabara pembeni, ingeweza kuharakisha, labda inaweza kupunguza ajali hizi, kwa sababu hizi ajali zimezidi sasa. Na maana kila wiki nasikia imefeli breki imegonga, imefeli breki imegonga. At least labda barabara zingekuwa nyingi au zingekuwa pana, yeyote gari ambayo itakuwa imefeli breki inaweza ikasaidia, zile zingine zinaipisha, inapita yenyewe, hatimaye inaweza ikafika sehemu ikasimama yenyewe. Lakini tofauti na hapo, kila leo utakuwa unasikia ajali, kila leo ndio hivyo, watu zinanyonga watu.
Ni kweli kwa kamanda wa polisi wa Benjamin, ni kweli swala la ajali lilitokea katika
Halo.
askari wetu wameweka utaratibu wa kupishanisha magari, kwa maana ya kwamba zinaanza kwanza magari makubwa, wakimaliza magari makubwa wanafata magari madogo. Kwa hiyo zamu ya magari madogo ikawa imeruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa magari madogo, gari ya aliyekuwa mkurugenzi wa Igunga lilikuwa limeruhusiwa sasa kuteremka katika mteremko wa Inyala, lakini kwa mbele kidogo gari ya mkurugenzi ilichepuka kwa ajili ya kununua ndizi pamoja na viazi. Baada ya kununua ndizi na viazi, baada ya hapo gari hiyo sasa ikaanza tena safari ya kuingia kwenye main road ambayo tayari malori yalikuwa yamesharuhusiwa kuanza safari kwa sababu zamu ya magari madogo ilikuwa imeshapita. Baadaye dereva alivyosimamishwa na trafiki akakaidi, akapitiliza, akaenda moja kwa moja kwa maana ya kwamba yeye anamwendesha kiongozi. Kwa hiyo akawa amevuka hapo magari, kumbe kwa nyuma kuna gari, maanake gari ndio zilizoruhusiwa ni malori. Kwa wakati wanarudi kwa nyuma, ikaja ikawagonga kwa nyuma, wakapoteza maisha. Kwa hiyo ndio situation ilivyokuwa.
Labda
Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi kwamba tukisema sasa hivi ni muda wa kupita malori, basi tuache malori yapite. Tukisema sasa hivi ni muda wa kupita magari madogo, tuache zamu ya magari madogo ipite. Tukisema sasa hivi ni muda wa mabasi makubwa, basi tuache mabasi makubwa yaweze kupita. Tunalijua eneo la Inyala Pipeline ni eneo hatarishi kwa sababu hakuna magari makubwa kama malori yana uwezo wa kuvumilia breki kwa muda mrefu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpaka sasa hivi labda ajali imesababisha vifo vya watu wangapi na pengine majeruhi wako wangapi?
Mpaka sasa tu taarifa tulizonazo, huyo wa gari nyingine amepoteza maisha mtu mtingo wa gari kubwa, lakini pia na dereva wa gari ya mkurugenzi ambaye alikuwa anamwendesha mkurugenzi, lakini na mkurugenzi wa Igunga naye amepoteza maisha.